Maandalizi kwetu kwa upande wetu yanakwenda vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hawa vijana ambao walikuwa wanaitumikia timu ya taifa wamekwisha ripoti kambini, na mtu ambaye amekuwa wa kwanza kuripoti kambini ni kipa Djigui Diarra ambaye anatoka nchini Mali. Yeye baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Uganda pale Kampala tayari akasafiri, na jana jioni majira ya saa 12 alikuwa amekwisha tua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam, na moja kwa moja alielekea Avic Town kuwahi mazoezi na kuanza kujumuika na wenzie kwenye maandalizi ya mchezo unaokuja. Kwa hiyo walioko kwenye timu ya taifa ya Tanzania baada ya kumaliza mchezo usiku, hawa wa Tanzania hatuna shida, lakini wachezaji watatu tunawasubiria na tunaamini kwamba mpaka kesho jioni watakuwa wamekwisha ripoti, ambao ni Saido Ntibazonkiza aliyekuwa timu ya taifa ya Burundi, lakini pia Yannick Bangala aliyekuwa timu ya taifa ya Kongo, pamoja na Khalid Aucho ambaye alikuwa Uganda. Yeye unaweza ukaniuliza kwa nini Aucho amechelewa na Diarra amewahi. Ni arrangement za usafiri wa ndege tu, zilikuwa ni ndege tofauti, kwa hiyo wametofautiana namna ya kusafiri. Huyu alisafiri na alibuku ndege nyingine na huyu alibuku ndege nyingine ambayo imewahi zaidi.
Na Bumbuli, wapinzani wenu sasa rasmi watatua lini? Hili wanayanga na Watanzania wanapaswa kufahamu.
Wapinzani wetu kwa mujibu wa utaratibu na mawasiliano tuliokuwa tumefanya nao ni kwamba watawasili usiku wa leo Jumatano, maana yake itakuwa imeshafika Alhamisi, kwa maana itakuwa ni usiku. Kwa hiyo tunataraji watawasili. Kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote, basi wataingia usiku wa leo Jumatano, ambayo itakuwa ni kuamkia Alhamisi. Kwa hiyo wakifika watakuwa na hizo siku mbili, Alhamisi yenyewe kufanya mazoezi ni Ijumaa na Jumamosi, kama mambo yatakuwa vizuri, lakini hatuna mabadiliko ya ratiba ambayo wametutumia na mawasiliano ambayo tumefanya na wao.
Vipi swala la mashabiki kuingia uwanjani katika mechi yenu hiyo dhidi ya Rivers United?
Swala la mashabiki kuingia uwanjani bado hatujapata confirmation kutoka CAF, lakini tunafanya kila jitihada kwa kushirikiana na viongozi wetu wa shirikisho la soka Tanzania TFF kuhakikisha kwamba tunapata walau kuingiza mashabiki kadhaa uwanjani, na tutakapokuwa tumepata ripoti basi nadhani tutawajuza waandishi wa habari, maana baada ya muda sio mrefu tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Kwa hiyo tutakuwa tukiwa tumepata taarifa rasmi, basi tutawajuza Watanzania juu ya na watu wangapi wameruhusiwa kuingia au majibu yamekuwa namna gani. Lakini yote kwa yote, tuwaombe tu wananchi kwa maana ya wanayanga waendelee kuisupport timu yao, waombe dua huko waliko, na kila linalowezekana lifanyike kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na kuimaliza mechi hapa Dar es Salaam siku hiyo ya Jumapili.
Yes, hao ni Young Africans, huyo ni Hassan Bumbuli. Kuna kitu kimoja ambacho kidogo kwa watu wengine tunaweza kawa kama kinawachanganya.
Ndio.
Haji pamoja na Bumbuli, ufanyaji wao wa kazi.
Nini kinakuchanganya?
Huyo ni msemaji au wote wasemaji?
Afisa habari.
Wanakuwaje wote wasemaji sasa? Yusuf nani Bumbuli ni nani Yanga?
Sasa nataka nijue. Ni mkuu wa habari na mawasiliano Young Africans.
Sasa si ni simple and clear hapo.
Kwa Manara ni msemaji.
Jamani.
Imeisha hiyo.
Au hoja yako unataka kutanabaisha kwamba Bumbuli asiwe anaongea au unamaanishaje?
Kama ni mtendaji anaweza kawa ni mtendaji, alafu mzungumzaji ni mwingine.
Ndio.
Hii sasa ni wao kukubaliana wenyewe kulingana na mwongozo ambao wamepewa. Unajua kuna kitu kinaitwa job description. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo maelekezo, mwongozo, jinsi ambavyo mwongozo wa kufanya kazi.
Bumbuli asiache kuongea, aendelee kuongea.
Lakini mimi napenda wote waendelee.
Bumbuli aendelee kuongea.
Kila mmoja na vitu vyake.
Kwa sababu Haji pia ana mambo mengi kwenye swala zima la kupokea simu.
Hamna shida, hamna shida.
Hiyo habari nyingine hiyo.
Pengine kama ni changamoto hizi hizi ndogo zitaisha tu.
Haya. Sawa. Hebu tuelekee Msimbazi kule bana.
Yes.
Msimbazi pia wanalao jambo kuelekea Simba Day, lakini pia
Maandalizi kwetu kwa upande wetu yanakwenda vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hawa vijana ambao walikuwa wanaitumikia timu ya taifa wamekwisha ripoti kambini, na mtu ambaye amekuwa wa kwanza kuripoti kambini ni kipa Djigui Diarra ambaye anatoka nchini Mali. Yeye baada ya kumalizika kwa mchezo dhidi ya Uganda pale Kampala tayari akasafiri, na jana jioni majira ya saa 12 alikuwa amekwisha tua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar es Salaam, na moja kwa moja alielekea Avic Town kuwahi mazoezi na kuanza kujumuika na wenzie kwenye maandalizi ya mchezo unaokuja. Kwa hiyo walioko kwenye timu ya taifa ya Tanzania baada ya kumaliza mchezo usiku, hawa wa Tanzania hatuna Shida, lakini wachezaji watatu tunawasubiria na tunaamini kwamba mpaka kesho jioni watakuwa wamekwisha ripoti, ambao ni Saido Ntibazonkiza aliyekuwa timu ya taifa ya Burundi, lakini pia Yannick Bangala aliyekuwa timu ya taifa ya Kongo, pamoja na Khalid Aucho ambaye alikuwa Uganda. Yeye unaweza ukaniuliza kwa nini Aucho amechelewa na Diarra amewahi. Ni arrangement za usafiri wa ndege tu, zilikuwa ni ndege tofauti, kwa hiyo wametofautiana namna ya kusafiri. Huyu alisafiri na alibuku ndege nyingine na huyu alibuku ndege nyingine ambayo imewahi zaidi.
Na Bumbuli, wapinzani wenu sasa rasmi watatua lini ili wanayanga na Watanzania wanapaswa kufahamu?
Wapinzani wetu kwa mujibu wa utaratibu na mawasiliano tuliokuwa tumefanya nao ni kwamba watawasili usiku wa leo Jumatano, maana yake itakuwa imeshafika Alhamisi, kwa maana itakuwa ni usiku. Kwa hiyo tunataraji watawasili. Kama hakutakuwa na mabadiliko yoyote, basi wataingia usiku wa leo Jumatano ambayo itakuwa ni kuamkia Alhamisi. Kwa hiyo wakifika watakuwa na hizo siku mbili, Alhamisi yenyewe kufanya mazoezi ni Ijumaa na Jumamosi, kama mambo yatakuwa vizuri, lakini hatuna mabadiliko ya ratiba ambayo wametutumia na mawasiliano ambayo tumefanya na wao.
Vipi swala la mashabiki kuingia uwanjani katika mechi yenu hiyo dhidi ya Rivers United?
Ya, swala la mashabiki kuingia uwanjani bado hatujapata confirmation kutoka CAF, lakini tunafanya kila jitihada kwa kushirikiana na viongozi wetu wa shirikisho la soka Tanzania TFF kuhakikisha kwamba tunapata walau kuingiza mashabiki kadhaa uwanjani, na tutakapokuwa tumepata ripoti basi nadhani tutawajuza waandishi wa habari, maana baada ya muda sio mrefu tutakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Kwa hiyo tutakuwa tukiwa tumepata taarifa rasmi, basi tutawajuza Watanzania juu ya na watu wangapi wameruhusiwa kuingia au majibu yamekuwa namna gani. Lakini yote kwa yote, tuwaombe tu wananchi kwa maana ya Wanayanga waendelee kuisupport timu yao, waombe dua huko waliko, na kila linalowezekana lifanyike kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na kuimaliza mechi hapa Dar es Salaam siku hiyo ya Jumapili.
Yes, hao ni Young Africans, huyo ni Hassan Bumbuli. Kuna kitu kimoja ambacho kidogo kwa watu wengine tunaweza kawa kama kinawachanganya.
Ndio.
Haji pamoja na Bumbuli, ufanyaji wao wa kazi.
Nini kinakuchanganya?
Huyo ni msemaji au wote wasemaji?
Afisa habari.
Wanakuwaje wote wasemaji sasa? Yusuf nani Bumbuli ni nani Yanga?
Sasa nataka nijue. Ni mkuu wa habari na mawasiliano Young Africans.
Sasa si ni simple and clear hapo.
Kwa Manara ni msemaji.
Jamani.
Imeisha hiyo.
Au hoja yako unataka kutanabaisha kwamba Bumbuli asiwe anaongea au unamaanishaje?
Kama ni mtendaji anaweza kawa ni mtendaji, alafu mzungumzaji ni mwingine.
Ndio.
Hii sasa ni wao kukubaliana wenyewe kulingana na mwongozo ambao wamepewa. Unajua kuna kitu kinaitwa job description. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo maelekezo, mwongozo, jinsi ambavyo mwongozo wa kufanya kazi.
Bumbuli asiache kuongea, aendelee kuongea.
Lakini mimi napenda wote waendelee.
Bumbuli aendelee kuongea.
Kila mmoja na vitu vyake.
Kwa sababu Haji pia ana mambo mengi kwenye swala zima la kupokea simu.
Hamna shida, hamna shida.
Hiyo habari nyingine hiyo.
Pengine kama ni changamoto hizi hizi ndogo zitaisha tu.
Haya. Sawa. Hebu tuelekee Msimbazi kule bana.
Yes.
Msimbazi pia wanalao jambo kuelekea Simba Day, lakini pia